Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, taifa la Mungu, tusikize maandiko matakatifu yakituongoza siku ya leo, siku ya Pentekoste. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 20 aya ya 19 hadi ya 23. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema nao, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana. Ndugu yangu, taifa la Mungu, unapoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote anayotujalia, ndugu yangu, taifa la Mungu, kwanza niwatakieni heri ya sikukuu ya Pentekoste. Tumwombe sasa Mungu Roho Mtakatifu atupe kipaji, sio hasa kile kipaji cha kujua lugha mbalimbali za ulimwengu huu, bali atupe uwezo wa kumjua Mungu aliye wema na ukweli. Pia tuweze kumjua Mungu kwa moyo wetu wote, kwa moyo wa upendo, ili tuweze kumtambua hasa kwa kumpenda, kumtumikia na hatimaye kufika kwake mbinguni hadi hapo tutakapokuwa na maisha ya umilele. Bila fukuto la upendo kwa Mungu hatuwezi kuwa na nguvu za kustahimili mateso ya roho na mwili katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, taifa la Mungu, katika muda huu wa siku 50 kanisa limekuwa likifurahia na kushangilia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na hasa linaonja maisha mapya na kukaa pamoja na Bwana mfufuka aliyefufuka na aliyefufuka katika maisha yake yaliyokuwa yametukuka. Kanisa linamngojea Roho Mtakatifu kipindi chochote kuwepo na upya wa Kristo katika maisha ya kanisa. Ndiyo sikukuu sasa ya Pentekoste ambayo leo ni siku ya 50. Ni siku ya kuzaliwa kwa kanisa, na hapo linaanza kutimiza kazi kubwa ya utume, yaani kutangaza habari njema ya ufufuko. Kwa kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo ametupatanisha tena na Mungu, ametushirikisha uzima wake. Pentekoste inatufanya kuwa jamaa wa Mungu, taifa lake jipya teule, yaani kanisa, kwa kuwa Roho wake hukaa ndani yetu, hutuunganisha na Mungu na pia hutuunganisha sisi kwa sisi. Wote tumeitwa kuwa taifa teule la Mungu, na kila mmoja anaitwa kwa lugha yake. Agano hili jipya si kwa ajili ya taifa moja tu, yaani taifa la Agano la Kale, bali ni kwa ajili ya watu wote. Kristo alikufa kusudi wanadamu wote wapate kuokoka. Kwa hiyo Pentekoste ni adhimisho la mwanzo wa Agano Jipya lililofungwa kwa kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku ambayo tunaalikwa kila mmoja wetu kutafakari maagano yetu na Mwenyezi Mungu. Maana yake tuwe wapya kwa ufufuko wa Kristo na kuvuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kuacha maisha ya dhambi. Tunapokea tena pendo la Mungu katika maisha yetu ya kila siku, kwani Roho Mtakatifu ni tunda la upendo mkubwa na wa pekee kati ya Mungu Baba na Mungu Mwana. Katika safari ya maisha haya ya mpito hapa duniani, tunapaswa kuvunjiria mbali kabisa kabisa tofauti zilizo kati yetu, ziwe za ukabila, ziwe za rangi, ziwe za elimu na kadhalika. Tunaitwa sasa kuwa familia ya Mungu, kuwa familia moja inayomkimbilia Mungu na kumsifu kwa umoja na kwa mapendo makuu.
Miongoni mwa kazi za Roho Mtakatifu ambazo tunaalikwa kila mmoja wetu kuweza kuzitafakari, na walika sasa tuzitafakari hata kama ni chache. Kwanza, Roho Mtakatifu anatufariji. Roho Mtakatifu huja kutufariji katika udhaifu wetu, katika mahangaiko yetu, katika dhiki zetu na taabu nyingi tunazokuwa nazo hapa duniani. Anatujali, anatujalia faraja na kutupa nguvu ya kuendelea pasipo kuchoka katika sala na katika matendo mema. Hivyo bado tuna nguvu hiyo ya kumkimbilia Roho Mtakatifu mfariji. Roho Mtakatifu vivyo hivyo anatusaidia kueneza Injili. Yesu Kristu aliagiza na kusema, nendeni basi mkawafanye watu wa makabila yote kuwa wafuasi wangu. Ujumbe huu wa Kristu ni wa kuwaletea watu wote uzima mpya. Kila mbatizwa sasa anaalikwa kuwa misionari. Ni uzima wa Mungu. Kila aliyebatizwa anao wajibu wa kueneza habari njema, imani ya Mungu na utawala wake. Roho Mtakatifu anatuwezesha sasa kutimiza hayo yote, na kila mbatizwa unapaswa uzingatie hilo, kwa sababu unaalikwa kuwa misionari hasa kwa nyakati zote. Lakini vivyo hivyo Roho Mtakatifu anatufanya kuwa mitume. Kwa njia ya sakramenti, kila muumini amepewa mapaji ya pekee na kumjali kila mmoja kadiri apendavyo. Katika upendo, kila mmoja anamgawia sasa mwenzake kadiri ya vipawa alivyopewa na Mungu. Tuunganike sote pamoja na wachungaji wetu katika kazi hii ya utume. Tuunganike na Baba Mtakatifu, tuunganike na maaskofu, tuunganike na mapadre, tuunganike na mashemasi, tuunganike na wote wenye mapenzi mema, hasa waliojitoa kumtumikia Mwenyezi Mungu, na tuunganike vivyo hivyo na wana maisha ya wakfu. Pia Roho Mtakatifu analiunganisha kanisa lake. Kristo mwenyewe anatutaka watu wote tuwe kitu kimoja. Ndio maana alituombea akisema, ili wawe na umoja kama nami tulivyo wamoja. Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wako wamoja. Katika hizo moja chini ya mchungaji mmoja. Ni katika hilo zizi ambalo tunaalikwa tuwe wamoja, kusiwepo na utengano. Ni umoja huo utakaotufanya katika familia zetu, katika mitaa yetu, katika jumuiya zetu tuweze kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Pia Roho Mtakatifu anawatakasa waamini wote. Mkosefu hawezi kutambua ubaya wa kosa lake na kuamua kuiacha na kuongoka bila msaada wa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana Roho Mtakatifu huitwa chanzo cha matendo yetu yote yaliyo mema. Lakini kazi nyingine, Roho Mtakatifu anatupa nguvu. Ni jambo la hekima kabisa kutafuta kitulizo cha Mungu na wala si kwa viumbe wengine, maana kitulizo kinachopatikana kwa viumbe hapa duniani hakidumu. Kuwatuliza wale wote walio na huzuni na kuwapa moyo wa kuvumilia taabu zozote kwa saburi. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kupambana na matatizo yote yanayotukabili. Roho Mtakatifu pia anatupa hekima. Ni Roho huyo huyo, Roho Mtakatifu ndiye anayefahamu mambo ya Mungu na kutufumbulia sisi mioyoni mwetu, ili hekima hii itusaidie kuchagua na kutenda daima yaliyo mema. Ni Roho Mtakatifu huyo huyo anayetupa mwanga. Roho Mtakatifu anaangaza akili zetu tuweze kuona ukweli wa Mungu na kuufuata. Bila Roho Mtakatifu akili zetu zimo kabisa gizani na ni giza nene, wala hatuwezi kuona njia ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini vivyo hivyo Roho Mtakatifu anatupa mapendo. Watu wanaopendana hupenda kukaa pamoja, kuishi kwa pamoja na kusaidiana. Roho Mtakatifu huweza hali kadhalika kwa pamoja katika kanisa lake kukaa kwa amani nyumbani, kwa amani kazini, kwa amani katika jumuiya zetu, na amani hiyo ndiyo inatufanya tuweze kuufahamu ukweli. Ndiyo hilo pendo la kweli. Ndugu yangu, taifa la Mungu, siku ya leo tunaalikwa kutafakari maagano yetu na Mungu. Maana yake tuwe wapya kwa ufufuko wa Kristo, kuvuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kuacha maisha ya dhambi, yaani kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya.
Tunaitwa kila mmoja wetu kwa lugha yake kumfuasa Mungu katika safari ya maisha yetu hapa duniani. Kwa kujazwa Roho Mtakatifu tunajaliwa karama mbalimbali na vipawa mbalimbali vilivyo tofauti, lakini katika ukweli wa kwamba maisha yetu tunavitumia vipawa hivyo, tusivitumie vibaya na kuwa sababu ya kuvunja umoja, amani na upendo kati yetu. Kwa hiyo tunakosa furaha katika maisha yetu. Roho Mtakatifu tuliyemiminiwa leo atujaze nguvu ya kutimiza wajibu wetu wa ukuhani. Tujiombee sisi tuliojaliwa ukuhani wa ujumla kwa ubatizo, na pia kuwaombea makuhani wale waliotolewa maisha yao kama wafanyakazi wa shamba la Bwana, ili Roho Mtakatifu atuongezee sote tuweze kuishi kwa msamaha, upendo, furaha na amani tukingali hapa duniani. Lengo ni kwenda mbinguni. Tunamjua Mungu, tunampenda, tunamtumikia na hatimaye kufika mbinguni. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha ya kila siku, lakini tuzidi kuombeana. Tunaombea sisi sote ili kazi aliyoanzisha Mwenyezi Mungu ndani mwetu aweze kutimiza kwa nguvu hasa ya Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.